Naitwa Dr. Chris Mauki. Asante kwa kuwa mwana familia wa channel hii ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika maeneo matano: eneo la familia, malezi, ndoa, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi au personal development. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kile kilicho kenye picha ya kengele, ili kila tunapoweza kuupload basi uweze kupata notification na kujua kabisa Dr. Chris kashaanza kufanya mambo yake. Kama wewe ni peke yako unaangalia channel hii na una rafiki au marafiki ambao unafikiri wanaweza wakafaidika na content iliyoko humu, na kuomba na nakusii, mkaribishe rafiki yako. Mkaribishe rafiki yako ili aweze kuwa mwana familia. Video nyingi sana zimebadilisha maisha ya watu huku ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika na nje ya Afrika. And I'm happy napopata feedback kutoka watu hawa wa maeneo mbalimbali. Mungu akubariki sana. Leo naomba unisaidie kunipa dakika zako chache niweze kuzungumza na wewe topic inayosema hii hapa tabia au hizi hapa tabia za magrupu ambayo tunasema ni magrupu bora au sio magrupu bora. Sasa ukiona hizi tabia ufahamu kabisa hili grupu ni grupu zuri, ni grupu jema. Au ningesema kwa lugha nyingine, ningesema magrupu mengi yaliyo bora yana tabia hizi. Makundi ya WhatsApp, ya jumuiya, ya kanisani, ya chochote, kundi lolote, kazini, sakosi, kundi lolote, kundi likaitwa kundi, lina tabia zifuatazo. Sasa ni vizuri ucheki hizi tabia ili ujijue, usikute unapoteza muda kwenye hilo kundi ulilonalo. Tafuta video yangu nimezungumza kuhusu magrupu, tabia za kugundua kwamba kundi lenu lina matokeo chanya au halina matokeo chanya, au vitu vya kufanya ili kundi lenu liweze kuwa na matokeo chanya. Nimezungumza topic kama hizo. Lakini sasa leo natamani nikuonyeshe baadhi ya vitu au tabia ambazo zisipokuwepo kwenye kundi lenu, hilo kundi lenu ni fake, ni halina ubora na unapoteza muda kwa kuwa huko. Na zikiwepo tabia hizi au baadhi ya tabia hizi, kuna possibility kwamba uko sehemu sahihi na kundi lako linaweza likawa ni bora na hupotezi muda. Na nitakupa tabia tano. Ya kwanza, pale ambapo kundi lina lengo, pale ambapo kundi lina kusudi la kuanzishwa. Ukiona uko kwenye kundi lolote na hujui kwa nini lilianzishwa, huelewi kwa nini lipo, ila upo na unafurahia discussion, jokes, emoji, vivideo, vinini, mko tu kwa ajili ya, yani tukio lolote lilopo na nyie hapo mpo, tukio lolote lilopo na nyie hapo mpo, tukio likija tu na nyie mpo, likiondoka. Ukiona uko kwenye kundi la hivyo, unapoteza muda wako. You are not in the right place. Tabia ya pili, kama kundi lenu lina mfanano, kama kundi lenu lina mfanano, lazima kundi liwe na mfanano fulani. Yaani huu mfanano ndio ulifanya lile kundi likaundwa. Mfanano, kwa mfano imani. Ukisema jumuiya, mfanano wenu ni imani. Ukisema jumuiya, mfanano wenu ni imani, lakini mfanano wenu pia ni imani kwamba mnasali parokia fulani, mnasali KKT Mbezi Beach, mnasali KKT. Kwa hiyo hii ni jumuiya ya Azania Front, hii ni jumuiya ya Sabato sehemu fulani. Kwa hiyo mfanano wenu ni imani, lakini mfanano wenu ni kanisa mnalosali. Mnaweza kukaa kwenye kundi, mfanano wenu ni kabila. Wakinga walioko Da, Waoldimoshi waishio. Tuna kundi la watu wanaitwa Washia, watu wa Shia kule Moshi wanaoishi Da. Hilo ni kundi. Mfanano hapo ni kijiji mnachotoka. Mfanano unaweza ukawa kabila. Mfanano unaweza ukawa elimu. Wengi mna makundi. X Mzumbe 2020, Ex Mzumbe 98, yani watu waliosoma Mzumbe chuo au Mzumbe sekondari. Hiyo mfanano wenu ni elimu, shule mliosoma. Kuna watu wana makundi wakurugenzi, kuna watu wana kundi la makatibu wakuu. Mfanano wenu ni cheo, mfanano wenu ni kazi mnayofanya. Kuna watu wana kundi Salasala experts, Goba veterans. Kwa mfanano wenu ni eneo, mfanano wenu ni kundi. Kuna kundi, watu wana makundi ya wajane, kwa hiyo background ndio mfanano. Watu wana kundi ya wastaafu, wastaafu nenda harusi tunasema wastaafu wa TRA, nao wana kundi lao. Background ndio imefanya wakawa na hilo kundi. Kwa hiyo lazima kuwe na mfanano. Mkiona mko kwenye kundi halina mfanano wowote, yaani nyie mpo changanya changanya kama makande na maharage na kila kitu huko ndani, huo hapo ni changamoto. Hapo hilo kundi ni changamoto. I assure you hilo kundi ni changamoto, lina shida. Ya tatu, lazima kuna asili ya uongozi, whether formal or informal. Yaani maana yake whether mlifanya uchaguzi au hamkufanya uchaguzi, lakini kuna a sort of leadership. Yamkini fulani alikuwa kuna uhitaji akafungua kundi, yule aliyefungua, hata kama kuna maadimini watano, kuna mmoja kunakuwa na sort of leadership role ana play yeye. Na ukitaka kujua kuna leadership role, ikitokea kuna kitu cha kufuatilia, wengi wanasema afuatilie fulani. Ikitokea kuna kitu cha kuripoti, wengi wanasema atatuambia fulani. Na watu wanakuamini wakati wala hawajawahi kukuchagua. Watu wanatoa kusikiliza, yaani mko more likely kumsikiliza fulani kuliko mtu mwingine. Hilo ni kundi. Hapo kuna kundi lina tabia njema, kwa sababu lina tabia za kundi, kwa sababu kuna sort of uongozi. Ukiona kundi ambalo kila mmoja ni admin, kila mmoja analeta hoja, kila mmoja anamuondoa mtu, ana uwezo wa kumuondoa mtu, kila mmoja anaweza kumleta mtu, kila mmoja anaweza akasema kitu na akaleta mchango, kila mmoja anaweza kuleta mkeka, kila mmoja anaweza akaditami tuchange kitu fulani, kila mmoja anaweza akasema huyu asichange. Ndugu yangu, that is a gang. Hilo ni kundi la maangamizi. Hilo sio kundi, ndugu yangu, bora kwa ajili yako. Hamna kitu hapo. Namba 4, tabia ya 4, utakuja kugundua kusudi la lile kundi likitimia, lile kundi linayumba. Yaani kwa mfano, mlianzisha kundi kwa sababu ya msiba wa rafiki yenu, mkaanzisha ili mumchangie kwa sababu alianza kwa kuumwa na kukosa matibabu na mkapewa taarifa na ni mtu mlisoma naye. Alafu sasa mnaendelea kugundua mmeshamzika, maisha yameendelea. Alafu sasa ili kundi hili tukiachana tutapotezana hapa. Sasa tufanye nini? Tuanze kuchangiana. Oh, that is wrong my brother and sister. Utakuja kurealize kusudi likitimia watu wanaanza kuwa divided. Kuna watu wata left, kuna watu wataliweka kundi kwenye archives wasilione, kuna watu hawatachangia chochote, wanaogopa lawama, msiseme ameondoka atakuwepo, lakini achangie, haliangalii tena. Utaona tayari mudi ya kundi na tabia ya kundi imebadilika. Kwa nini? Lengo limefikiwa. Kwa hiyo mimi si shabiki wa makundi yaliyoanzishwa kwa ajili ya harusi. Harusi imeshafanyika, kundi linaendelea eti kwa sababu ya kusalimiana, eti kwa sababu ya kupeana taarifa, eti kwa sababu ya kuchangiana. Haiwezekani likatoka kwa ajili ya harusi, sasa hivi limekuwa la kuchangiana misiba. Haiwezekani likawa kwa ajili ya msiba, sasa hivi tunaweka harusi ya mwenzetu kule ndani. Kundi limepoteza hadhi yake kwa sababu kusudi lake imekwisha. Kwa hiyo bora mtangaza kabisa, kundi hili tumelianzisha kwa sababu hii. Likimalizika hili kusudi, kundi hili litavunjwa rasmi. Mi sipendi makundi kwa sababu mengi yamepoteza sifa na hadhi na thamani ya kuwa kundi. Hizi tabia hazipo. Tano na mwisho, utakuta lile kundi linaruhusu challenge. Ukikaa kwenye kundi ambalo haliruhusu challenge, hilo kundi you are wrong, uko at the wrong place. Ukikaa kwenye kundi ambalo haliruhusu challenge, yani hamna anayejifunza kwa yoyote, hakuna anayeiga kwa yoyote, hakuna anayemtazama yoyote akaona ni modo kwake, hakuna anayeweza kumwangalia yoyote akamuadmire. Yani mko wote, mko hadhi zenu ni sawa, Nafasi zenu ni sawa, vyeo vyenu ni sawa sawa, elimu zenu ni sawa sawa, kila kitu ni kile kile, hakuna kitu cha kujifunza kwa mwenzako. Ilo kundi bovu, bovu kabisa, bovu. Lazima muwe kwenye kundi ambalo lina namna ambavyo kuna watu watajifunza kwa wengine na kuna watu watawasaidia wengine. Kuna watu level zao za maisha ni juu kidogo kuliko wengine, kuna za kati, kuna za chini. Kuna mtu wa chini atamuona huyu wa juu atamuomba ushauri, na kuna mtu wa juu atamuona huyu anatetereka atamsaidia kumpata ushauri. Lazima ziwe kuna watu wamefanikiwa kwenye eneo fulani la maisha kuliko wengine. Inatokea kuna kitu mmeenda kwenye barbecue kwa mtu, alafu mnajifunza kwake kwamba da, jamaa ana nyumba nzuri na tulivyokuwa pale hatukuwa tunaenda vyoo vya ndani kujisaidia, ana toilet ya nje kwa ajili ya matukio yanayofanyika kwenye familia. Ah, kumbe pale kwangu bana nitatumia eneo lile, eneo langu la nje itabidi nitengeneze choo. Umejifunza kitu kwa mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa naye kwenye group, mmeenda kwako umeona kuna maendeleo. Sasa wote mkiwa maeneo yenu ni sawa, mawazo yenu ni sawa, vitu vyenu ni sawa, nyumba zenu zinafanana, wake zenu wanafanana, watu wenu wanasoma vitu vya kufanana. Hakuna hata mtu akumwambia umepataje shule fulani rafiki, nisaidie na mimi. Ukienda inbox unamwambia ah, hilo sio kundi zuri, kwa sababu halitengenezi mazingira ya kujifunza, halitengenezi challenge within a group. The best group should create challenge within the group. Naitwa Dr. Chris Mauki.